Tunaanza katika maeneo ya pwani ambapo biashara ya mabohari ya kuhifadhi bidhaa mbalimbali katika bandari ya Mombasa ni maarufu mno. Hata hivyo, serikali katika siku za hivi karibuni imekuwa ikiagiza kufungwa kwa baadhi ya biashara hizo kwa sababu mbalimbali, mojawapo ni kuhakikisha kuwa hazihifadhi bidhaa za magendo. Hata hivyo, kufungwa kwa biashara ya kampuni ya Auto Port Freight Terminal kumeibua siasa kali. Mwanahabari mpekuzi Mohamed Ali anaangazia suala hilo kwa kina.
Kija Mombasa niambie, nitakuwa pale nikupokee, nikwambie haya tuanze namna hii. Lakini sasa bwana Mheshimiwa Rais, you come to this great county, unakaa 16 days, the governor hasn't spoken to you. It's not right, waziri bwana, Mheshimiwa Rais, that's not fair.
Nyinyi mko na tabia mbaya ya kublackmail president na serikali.
Ona vanahepa pita.
Baada ya joto la kisiasa kupigania ubabe wa pwani baina ya Jubilee na CORD, mzozo huo sasa huenda umechukua mkondo mpya, huku sasa familia ya gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ikidai kulengwa kisiasa baada ya kufungiwa biashara zake mbili. Kupitia barua hii ya bandari ya Pwani, kampuni ya Auto Ports Freight Terminal Limited na Portside inasema kuwa msukumo huu wa haraka bila ushahidi na mpangilio unaonekana kutoka juu.
You don't expect such kind of thing to happen in modern Kenya, where you woke up one morning and I was summoned by the HVO. This is the resident custom officer, the senior most resident custom officer in the CFS. And he tells me they have verbal orders not to process any documents, to sit idle and do nothing.
Hapo jana KRA ilitoa barua ya kusema kuwa sababu za kufungwa zinatokana na uigizaji wa bidhaa humu nchini kinyume na sheria, lakini kati ya vituo vinane vya uwekezaji container ni viwili tu vilivyoonekana kulengwa huku zingine zikisalia bila barua, jambo ambalo hata mkurugenzi wa KRA linampiga chenga licha ya afisi yake kutoa ilani hiyo.
We may not therefore immediately have the evidence regarding people in Kenya who are involved, because this consignment was not meant for this country. But we are working with Uganda to get the details about the importer. So this is going to be a cross-border investigation. We are going to see less of these incidences where goods are brought in which do not fit the descriptions that are declared.
As a CFS operator, our work is just to handle the cargo, transfer the cargo from the port and bring it to the CFS. Then the necessary interventions are done by government agencies, most significantly the customs authorities, who normally open the containers, verify their taxes. They also call in other government agencies like Kenya Bureau of Standards. It is very shocking for us that we were told that whatever was declared in these containers is not what was there, but this does not concern us. We do not even know what comes in those containers other than just a said to contain, column, which is a standard shipping practice that nobody sees the goods, but it is said to contain. So actually, it is the customs who normally verify and see what is there.
Mkurugenzi wa Auto Ports anaitaka serikali kufahamu wazi kuwa ukaguzi wa mali na usalama unafanywa na wahudumu wa serikali ndani ya bandari na vituo vyote, huku majukumu yao yakisalia kuachilia bidhaa pindi tu wanapopata idhini kutoka kwa maafisa wa serikali bandarini.
We have no reason at all to suffer such consequences because they are laid down mechanism under customs regulation where if an importer has misdeclared, they are called in, they are fined, either the cargo is seized, and the operator does not suffer.
Licha ya agizo la mahakama ya kutaka kampuni hizo kufunguliwa mara moja, bandari ya Pwani na KRA bado zimekataa kufanya hivyo. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa upande wake, kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, ameikashifu hatua hiyo na kudai ni njama za kisiasa, huku akiendelea kusema kuwa enzi za wanasiasa kuingilia biashara zimepitwa na wakati. Mohamed Ali, KTN News.